Hello, hello my people. Welcome back to my channel. Guys, subscribe, like, comment na utabarikiwa. Be blessed, oh. Be blessed as you subscribe to Nelly TV. Let's grow together. Yeah. Guys, ni kubaya. Ni kubaya. Ni kubaya. Mama Bravo alikuja studio kwa Senior Dave akasema Bravo ni mtoto wake. Yeah, we agree. Senior Dave akamsaidia akaona hata mtoto wake, kwa sababu Bravo alikuwa amepotea for a long time bila kumuona. We thank God. Kuna siku Mama Bravo alikuwa anaenda kuona Senior Dave kwa studio, na hiyo siku Senior Dave hakukuwa, but akapata nani? Champe. Si mnajuanga Champe ni mtu wa mkono pale chini, yaani ni mtu wa kutupa jicho, eh? Ni mtu wa kutupa macho pale chini kwa gate. So vile huyu mama alienda akapatana na Champe, Champe akaona si huyu ni Mama Bravo anataka Senior Dave na Senior Dave hayuko karibu. Then akiwa anatembea tembea akakutana na nani? Na Wamboi. Wamboi alikuwa kwa mambo yake, hiyo kazi yake ya loyalty test hiyo. Wakati wa Champe aliona Wamboi akamwambia huyu ni Mama Bravo na anataka Senior Dave na Senior Dave hayuko. Na Champe akajiambia haji kukaa na mwanamke. So akabaki na Wamboi. Wamboi akamtafutia lunch, mama alikuwa analia njaa, akamtafutia lunch wakakula. Wakaenda hadi penye Mama Bravo anaishi. Wakapata Mama Bravo anafukuzwa. The moment huyo landlady aliona Mama Bravo na watu wa media, huyu si Wamboi, akaanza kutupanisha Mama Bravo out. Ehe. Kamwambia hajalipa rent for 4 months na rent ni 1000. Wamboi na utu wake na usamaria wake wema akachukua Mama Bravo akamtafutia nyumba mahali, akamrendishia, akamnunulia vitu. Imagine sahi Mama Bravo alikuwa tu sasa kwa maisha mzuri. Wambo alikuwa sasa amemweka kwa maisha mzuri. Mafansi wa Wambo walikuwa wamemweka kwa maisha mazuri. Kule kwenye alikuwa, imagine Mama Bravo alikuwa analala chini na mtoto wake. Just imagine, chini. Hawakuwa na bed. But now Wambo amejaribu kumsaidia mahali penye anawezeshwa. Amemnunulia bed, amemnunulia TV, amemnunulia shopping, amemnunulia vyombo za nyumba. Na alikuwa anazidi kumfanyia vitu vingine. Kwa bahati mbaya, shetani naye hatakangi mtu asaidike. My people, shetani akiona unaenda kusaidika hataki, hapendi. Penye huyu mama alihamia, mnakumbuka vile Aipo Morris aliingia kwa Pastor J bila kubisha hodi. Kuna mjamaa wa loan ati anafanya kwa Shylock. Aliingia kwa huyo mama, kwa Mama Bravo penye alikuwa amemrendishia, aliingia vup bila kubisha, bila kusema anything, na akaingia ndani akasema anataka pesa yake loan. Mama Bravo alichukua loan ya 40,000. My people, 40,000. Na mimi hapa ninasema no, Mama Bravo hakuchukua hiyo loan. Kwa nini niseme Mama Bravo hajachukua hiyo loan? Kuna uwezekano hiyo loan wakati walikuwa wanaishi na Baba Bravo, Baba Bravo anaweza kuwa aliambia Mama Bravo wachukue loan, na wakachukulia loan kwa jina ya Mama Bravo. Mama Bravo akapeana ID yake akasign, but Baba Bravo hakusign, na akaambia huyu mtu in case of anything adai nani? Mama Bravo. Wakati walikula hiyo pesa, Baba Bravo akafukuza nani? Mama Bravo, akampiga hadi macho, akamfukuza. Kwa sababu mimi Shailo kuna juaga unapeana asset yako inawekwa na unapewa kiwango ya pesa unataka na interest. But huyu jamaa wa loan ameandikisha Mama Bravo kwa loan, hakuna guarantor or guarantee or guarantor. Hakuna guarantor. Ni yeye na makaratasi ni Mama Bravo. Hakuna mtu wa eyewitness mwenye anaona ati loan inachukuliwa. 40,000 oh. Mama Bravo anasema walimpea hiyo 40,000. Lakini mimi hapa nakataa bado. Kwa nini my friend? Kuna uchawi na kuna magaidi huku nje. Unaweza jipata unaitikia vitu yenye hata hukufanya. Mtu anaweza wekewa uchawi na apeane document zake zote. Wanakuambia weka saini, unaweka. Lakini si ati umechukua. Huyo jamaa amekuja kaharas. Amekuja kaharas Wambui. Juu ameona Mama Bravo anasaidika, amenunuliwa vitu kwa nyumba. Anataka bebe TV, anataka bebe kila kitu. Just because of 40,000. Vitu yenye anataka kubeba, hata akiuza hawezi pata hiyo pesa. Swali yangu ya kwanza ni, huyu mtu ukipeana loan, hata wachana kwanza maloni za nje tu za one on one. Kwa simu mtu ukichukua loan tuseme kwa Tala, unawekanga hapo jina ya mtu next. Yaani ukikosa kupatikana kwa simu wanapigia huyo mtu mwenye umeweka hapo simu. Iweje tu loan ya wanadamu one on one, hakuna guarantor, hakuna mtu mwenye wanaona ukweli unachukua loan, hakuna. Kuna kitu fiche na inafanana, it looks as if huyu Mama Bravo alikuwa anateswa jamii, alikuwa anatumiwa, kuna vile alikuwa anatumiwa. Yaani mnasikianga kama kiteka uchumi. Mtu anaweza kuwa alichukua hii loan kwa jina la Mama Bravo na akatumia hiyo pesa. Kwa sababu maisha ya huyu Mama Bravo si haiwezi, huwezi mpa 40,000 afanyie nini? Mama Bravo ana kazi, Mama Bravo anadaiwa rent ya miezi 4, 4K. Imagine one month analipa 1000 na anadaiwa 4K, ine 4K 4 months. Sasa hiyo pesa alikuwa anafanyia nini? Haya, ako na mtoto mdogo. Ati anasema school fees 40,000. Huyo mtoto mdogo atakula school fees? Kwani mtoto wa secondary? Eh? Hakuna. Bado nakata. Kuna vile hii loan ilichukuliwa na Mama Bravo. Huyu Mama Bravo doesn't know anything. Kwa sababu Wambo anasema mentally hayuko sawa. Wamempima hayuko sawa. Sijui. Mimi sijui. Huyu mtu wa Shylock. Huyu mtu wa Shylock. Kuna mchezo anacheza mtaani. Ama kuna mchezo anacheza jijini. Ni wangapi ni tumeona na makaratasi huku Nairobi, wako na mashida, wako na makampuni, oh, wanafanya sijui nini na kumbe ni ukora. Wanatumia makaratasi kulaghai watu. Wana print makaratasi wametengeneza vitu zao, wana print tu, wana print tu na kuja kulaghai watu. Hakuna pesa huyu mama alipokea, jamii. Mimi nawaambia, hakuna pesa alipokea. Ingawaje wanalipa, lakini hakuna pesa hapo Mama Bravo alipokea. Na hii maisha yenye Mama Bravo amekuwa ndani.
Shylock hawezi pea mtu pesa bila kupeana kitu ya kushikilia. And before wakupe loan wanaangaliaga unaishingi aje. Ukikosa kulipa hii loan watabeba nini kwako? Mama Bravo hakuwa na anything. It means kama sio Mama Bravo alichukua hii loan na akakula hii loan na akatumia jina Mama Bravo, basi kuna kitu fishy kinaendelea. Though ambao analipa tu pesa hata akawekeza simu yake huko, lakini there's something behind it. There is something, kuna mtu behind what is going on. Si rahisi. Si rahisi jameni. Kwa Mama Bravo si rahisi. Kwa sababu huyo mtu wa Shylock kama sio mtu ako behind these things, kama huyo mtu wa Shylock aliingia kwa huyu mama penye alikuwa amerent na hakuna mwenye alikuwa amewaambia ako pale ama ako wapi, huyu mtu wa Shylock alijuaje kwa mwenye Mama Bravo amehamia kama hakuna mtu mwenye ako nyuma yake? Anajuaje? My people, si rahisi. Mama Bravo anasema watu walikuja kwa nyumba yake saa 4 ya usiku wakabisha. Wanaume watatu, walisikia wanaume watatu wakiongea. Uzuri hakufungua mlango kwa sababu my people, kama Mama Bravo angefungua mlango, saa hii mngekuwa mnasikia Mama Bravo kidnapped. So Mama Bravo Wambua alikuwa ampigia simu ampeleke OC. Mama Bravo alitoka kwa nyumba 6 juu watu wanataka kumuingilia ama watu wanataka kumvamia. Mtu wa Shylock ametuma watu. My friend, yeah, these people ni magaidi. Hakuna kitu ya loan hapo. Mimi nawaambia, si mimi nawaambia tu saa hii. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 20. Eh? Saa 1 na 56. I'm telling you my people. Mama Bravo hajachukua loan. Mama Bravo Wambua inafaa mpeleke deliverance. Mtoto wake amekuanga wapi? Kwa Mavingumu. Ndio huyu alionyeshana kwa kamera. Haujui Mavingumu alisema nini ama anafanya nini kwa Mama Bravo? Haujui? Kwa sababu anaona anapata usaidizi. Hajui. Apelekwe kwa Apostle Joshua afanywe deliverance. Hata labda hiyo mentally si ati ni mgonjwa. Anaweza kuwa alifanyiwa mauchawi. Whereby Wambua inafaa ukuwe makini. Huyo mama usipochunga, ninakwambia leo tarehe 20, usipochunga Mama Bravo atakidnapiwa hata na mtoto. Imagine ni mgeni kwa ploti, lakini anachukua mtoto anapea jirani. Anaachia mtoto jirani anaenda. Na ni mgeni kwa plot na anatafutwa. Kumbukeni hawa jamaa bado wana maasira kwa sababu Bravo alitoka kwa territory zao. Bravo alitoka kwa kikundi chao. Bado wako na maasira hadi wa leo bado wanatafuta Bravo. Dhabihu tu ndio itakuwa kila kitu. The moment watatoa dhabihu, mamake atakuwa salama. Anything shall be okay. Vitu zitasettle. Na tumeishi kuambia Wambui, chukua Mama Bravo, peleka yeye kwa Senior Dev. Waite huyo mtu wa loan. My people, mtapata ukweli. Waite huyo mtu wa loan. Unajua kuna maswali zingine Senior Dev na DCI Fredrick wanaulizanga mtu, mtu anajifunga tu mwenyewe. Mtu unajifunga tu. Maswali yenye Wambui anauliza huyu jamaa sio maswali yenye DCI Fredrick na Senior Dev atauliza huyu jamaa. Na huyu jamaa atajifunga. Kwa sababu huwezi pea mtu loan na unaona mtu maisha yake vile anakaa unampea loan ya 40K. Hakuna. Hakuna. Na vile Mama Bravo anakaa kama mtu mwenye hata hajui maloans. Labda useme tu ameenda kukopa kitu kwa duka, ameenda kufanya nini? Lakini je, unaenda kwa kampuni kubwa kubwa kuomba loan ya nini? Hakuna. My people, I'm telling you, Mama Bravo hajachukua hiyo pesa. Na kama kuna majina yake pale na signature, someone used her.
To get that 40,000. Sio yeye. Huwezi pata 40,000 na uko kwa nyumba unaishi unalala chini chini kwa floor na ulichukua 40K. Never. Mimi nawaambia. Na waambo saa hii kitu ikifanyikia Mama Bravo, you will be answerable. So be keen of anything ikihappen kwa Mama Bravo na huyo ndugu ya Bravo. Unajua Bravo akisikia hata nataka kujua ulikuwa unasaidia mama yake. Hmm? Anything can happen, you will be answerable. So before ujenge ukuta, ziba ufa. Ziba ufa mapema. Tafuta solution haraka kwa haraka sana. Peleka deliverance, mpeleke kwa senior, waite huyo mtu alone. Tuna maswali ya kumuuliza yenye wewe hujamuuliza. Kwa sababu Shylock hawajaifanya upumbavu kama huo. Hawezi. Hata 10,000 mtu anakuja na kuangalia. Before mtu akukopesha amefikiria sana. Anakuangalia sasa, nikikupea pesa yangu hii 10,000 na uwame nayo usinipee, nitabeba nini? Kama unafanya biashara naangalia stoku yako, anakupa anasema ukikosa kulipa 10K nitabeba stoku yako. Sasa Mama Bravo alipewa 40,000 na afanyi kazi. Anaishi kulia njaa. Rent imemshinda. Kwani huyu jamaa alikuwa anampea doni kifumba macho ama alikuwa kipofu? Bwana, watu si wajinga mjini. Hapa Nairobi, mjini Nairobi jameni. Hapa mjini Nairobi watu wanaona mtu amevaa vizuri, amedunga tai, lakini biashara.